Kimbia wakisema tumesikia kuna fursa hapa. Kwa nini? Kwa sababu maamuzi yako ya aina mbili. Kuna maamuzi ya imani ambayo unafanya kitu kwa sababu Mungu amekusemesha na una uhakika na kitu alichokuambia. Kuna maamuzi ambayo unayafanya kwa kutizama mazingira, na maamuzi ambayo yanatizama mazingira yanategemea na ushauri unaopata. Maamuzi yanayotumia imani, lazima uwe mwangalifu sana nani anakupa ushauri. Anaweza kaua wazo la Mungu ndani yako. Ninakueleza hiyo kwa makusudi ili uweze kuelewa kilichoko hapa. Jiombee hekima ya kimaamuzi. Sio tu maamuzi, hekima ya kimaamuzi. Hekima maana yake uwezo ambao Mungu anakupa wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya kitu ambacho Mungu anaweka mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana kuna hekima ya Mungu, kuna hekima ya dunia na kuna hekima ya shetani. Hekima ya Mungu inampa mtu maamuzi ambayo atakapoamua anamfikiria Mungu kwanza. Ndani ya kile Mungu alichopata na yeye anapata ndani yake. Hekima ya duniani inamfanya mtu afanye maamuzi kibinafsi, nafsi ndio inatangulia. Hamkumbuki Mungu, hakumbuki ndugu zake, anajifikiria peke yake. Ni hekima lakini ya dunia. Ndio maana ukiokoka lazima nafsi yako ife. Maana yake iache kujifikiria yenyewe kwanza. Na kuna hekima ya shetani ambayo inashikilia maamuzi ya mtu ili shetani apate utukufu kwenye matumizi ya pesa. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida unapata pesa alafu unaenda unaweka kempu kwenye baa, ukirudi nyumbani zimeisha. Unasema Mungu alinipa pesa, sijui hata zimeenda wapi. Tatizo ni kwamba Mungu alikupa pesa, lakini kwenye kutumia ulimpa shetani, kazimaliza. Ndio maana lazima ujifunze kujiombea hekima. Ni kitu ambacho unahitaji kujifunza. Uombe kwa Mungu. Mazingira ni hayo hayo, kipindi ni hicho hicho, wote mnapita, lakini unaona huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi. Tofauti sio mji mnaotoka, tofauti sio pesa uliyopata. Inawezekana wewe mwenyewe ulienda benki hiyo hiyo, mwenzako akapata faida, wewe umepata hasara. Ni benki hiyo hiyo, aliyemshauri huyu ndo amekushauri na wewe. Kwa sio tofauti ya washauri, lakini ni swala la maamuzi ya kwako ndani. Suleiman, kasome Biblia yako. Suleiman alipoulizwa na Mungu kwenye ndoto baada ya kutoa zile sadaka, unataka nikupe nini? Sema moyo wa adili au moyo wenye hekima. Umenipa watu wengi sana hawa, nipe hekima ya kunisaidia kuingia na kutoka. Maana yake maamuzi. Sasa angalia kitu Mungu alichomwambia, ukujitakia uhai wa adui zako, ukutakia hiki, sasa nakupa utajiri na hekima. Ni hatari sana kuwa tajiri kwa kukosa hekima. Mhubiri ameandika, hekima ya maskini haisikilizwi. Sio mimi nimesema, mhubiri ameandika. Hekima ya tajiri inasikilizwa sio kwa sababu ya hekima aliyonayo, hela. Kwa hiyo Mungu akikupa utajiri ina package, lazima tupewe hekima ili nafasi watakayokuwa wanakupa kila mahali unapoenda kusalimia watu uitumie vizuri, kwa sababu lazima utakaa mkao ambao watu wengi watakuwa wanakuja kuomba ushauri, vitu vya kufanya. Unahitaji kuwa na hekima ya Mungu. Ndio maana Mungu hawezi akakupa utajiri bila hekima. Tunaenda sawa sawa, ndivyo Biblia inavyofundisha.
Ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Swala la